Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma baad. Ndugu zangu, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ummati khuruj fi sabilillah, utalii wa umma wangu uko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi sabilillah, au kama kala alayhi salatu wassalam, au kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kundi hii imetoka kutoka Dar es Salaam, imepita Kibiti, imekwenda zake Ikwiriri, ikaenda zake njia nne, ikaenda tena wapi Kilwa, Lindi, Mtwara, Tandahimba, Newala na Chingwea na nini na Mangaka, Masasi mpaka Tunduru, ikaenda Namtumbo, Songea mpaka ikafika zake Mbinga, ikaja tena hapo Mbamba Bay. Mbamba Bay nyuma yetu, angalieni hapa kuna ziwa Nyasa. Sasa kote huko tumefanya juhudi ya fisabilillah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatutembeza vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala anakutembeza katika njia yake. Nenda katika njia yake sehemu mbalimbali, tembea katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, fanya juhudi ya dini, zungumza na watu waelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah atakutembeza vile vile. Alafu ujira mkubwa Allah anatoa, ujira mkubwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la gadwatun au rawhatun fi sabilillah khairu min dunya ma fiha, au kama kala alayhi salatu wassalam. Asubuhi kidogo au jioni kidogo kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Maana yake ndani ya dunia kuna watu wanatoa sadaka, kuna watu wanajenga hospitali, kuna watu wanafunga, wanafanya ibada mbalimbali. Vyote hivi 9, 10 fi sabilillah. Allahu akbar. Alimuuliza sahaba mmoja, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nifanye amali gani niweze kufanana na mtu anayekwenda fi sabilillah? Mtume sasa akamwambia haiwezekani. Akamwambia nionyeshe Mtume sasa, inaweza ikawepo. Akamwambia hamna. Akamwambia niambie Mtume sasa mara tatu nne. Mtume sasa kwa ajili ya kumfahamisha akamwambia labda ufunge swala alafu uwe na saumu, alafu usifungue swala yako mpaka yule jamaa aliyekwenda fi sabilillah arudi. Hata kama akienda siku 3 au kenda siku 10 au siku 40 au miezi 4, wewe ukae ndani ya swala. Tena akasema labda utafanana naye. Allahu akbar. Kwa hiyo hakuna mbadala wa fi sabilillah. Tena katika zile siku 10 za Zulhijja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana amali, lakini pia haifanani na yule ambaye atakayekwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amekwenda na mali yake na nafsi yake, alafu hajui kama atarudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa ujira mkubwa sana katika kutoka katika njia yake. Lakini vile vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la mujtamayu gubarun fi sabilillah dukanu jahannam, haikutani vumbi la fi sabilillah na moshi wa jahannam, au kama kala alayhi salatu wasalam, au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, acha kukaa nyumbani, acha kukaa nyumbani, toka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia vizuri, kula vizuri, kaa katika nyumba nzuri, endesha VX, endesha Mercedes Benz, endesha Range Rover, no problem. Lakini kumbuka we ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii juhudi iko katika mabega yako, you have to do it. Unatakiwa ufanye. Usipofanya siku ya kiyama utakamatwa, kwa sababu wewe umeletwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yako kuamrisha mema na kukataza mabaya. Allah anasema wazi wazi katika Qurani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kwamba nyinyi ni umma bora, mmetolewa kwa ajili ya watu, mwamrishe mema na mkataze mabaya. Sasa ndugu zangu, kuwa katika umma huu na majukumu mawili: wewe mwenyewe ufanye ibada, wewe mwenyewe ufate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe mwenyewe ufate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili ni kwamba ujitahidi kwa watu wote duniani wafanye juhudi ya dini, watu wote duniani wafate dini, watu wote duniani wafanye ibada, watu wote duniani wafate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili ni jukumu lako, jukumu langu na jukumu la watu wote. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, tufanye hii kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe. Tembea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona mambo kama haya, kuna zaidi na zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutembeza. Utapelekwa ulimwengu mzima kwa ajili ya Allah. Bora hiyo kwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutembea kuliko kutembea bila kwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubali sote na atujalie tufanye juhudi mpaka mwisho wetu. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.